Na leo tutaendelea na ujumbe huo huo ambao unasema ubatizo wa Roho Mtakatifu ni hitaji kuu la kanisa wakati huu. Ujazo wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu ni hitaji kuu la kanisa kwa wakati huu. Fungua Luka sura ya 24 mstari wa 49. Na mwingine afungue Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ile andiko tulisoma Jumapili iliyopita, nikaona kwa umuhimu wake tulirudie tena. Luka sura ya 24 mstari ni ule wa 49, Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Neno la Mungu linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Asante sana. Mwingine asome Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tahubiri maandiko haya mawili, mengine nitataja tu.
Korinto. Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4. Akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu, mwaminini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mstari wa 7. Na jumla yao walipata wanaume 12, wakaingia ndani ya sinagogi, wakanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya wakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakasikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako, neno lako litufae, kiwe chakula cha uzima kwa yeyote anayesikia. Tupe kujaza tumbo zetu Baba kwa chakula hiki cha uzima. Ukanene na kila moja sawa sawa na neno lako. Naona nguvu zako zikitembea, uwezo wako ikitembea. Roho Mtakatifu, rafiki mwema, Mungu uliyeheshimika tangu mwanzo, ukapewa dhamana ya kuilinda kanisa baada ya Yesu kupaa mbinguni. Naomba ukashuke kwa namna ya pekee, ukalifanye ufufuo wa Yesu kuwa halisi katika maisha ya watu wako, ukafanye uponyaji kuwa halisi katika maisha ya watu wako, ukafanye kila tendo takatifu kuwa halisi katika maisha ya watu wako. Ukatufikishe mahali pa kuamini ya kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Baba, ututendee sawa sawa na neno lako, ni katika jina kuu la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nitahubiri kwa kifupi katika Luka 24 mstari wa 49. Yesu anaongea na wanafunzi wake na akawaambia katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, 18 mpaka wa 19, akasema nendeni ulimwenguni mkawabatize mataifa yote kwa jina la Mungu Baba na la Mwana. Akasema enendeni. Sasa kitabu cha Mathayo ni kitabu cha kwanza kutolewa kabla ya kitabu cha Luka. Kwenye Mathayo Nendeni. Kwenye hili anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni humu mjini hata mtakapovikwa uweza kutoka juu. Hii ni habari inayovutia sana kusikia kwa masikio. Yule aliyewaambia kwamba nendeni ndiye aliyewaambia wasitoke. Haleluya. Yule aliyewaambia nendeni ndiye aliyewaambia msitoke humu. Kwa nini anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu kuna kazi kubwa mbele yao. Kwa enenda ya kwanza wasingeweza kufanya ile kazi. Wakati wowote ambao huu mradi ni mkubwa, tena aliwaambia mtaenda ulimwenguni mote, mtaanzia Yerusalemu, Judea yote, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Alafu akawaambia mtapokea nguvu. Hakuwaachia akaunti ya benki, hakuwaachia kitu chochote. Alijua kila kitu kiko kwenye nguvu inayokuja. Roho Mtakatifu ndiye ile nguvu iliyosubiriwa tangu wakati ule. Roho Mtakatifu ndiye iliyosababisha waambiwe wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea hizo nguvu. Wakipokea hizo nguvu ndipo sasa wanatoka bila fedha, bila chochote, bila mahali pa kulala, mji wowote wanaingia, ni wana wa mfalme, Mungu yuko ndani, wanatembea na Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Akawaambia msitoke, kaeni humo, na wakakaa. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema wote wakiwa mahali pamoja wakajazwa Roho Mtakatifu, ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zikawakalia kila mmoja wao. Sema kila mmoja wao, sio baadhi yao, kila mmoja wao. Kariri hilo neno, kila mmoja wao. Mwambie mwenzako kila mmoja wetu leo atajazwa Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako kila aliyeko mahali hapa ndimi zitamkalia. Bwana asifiwe. Biblia inasema akawaambia msitoke, lakini Biblia inasema wakiwa kwenye chumba cha juu wakisubiri ujazo wa Roho Mtakatifu siku 10 baada ya Yesu kuondoka, Biblia inasema kukavuma upepo uendao kwa kasi, na wakiwa mahali pamoja upepo ule ukavamia ile nyumba. Si unajua uvamizi wa dhoruba? Dhoruba ikivamia utashangaa kila kitu kinatolewa, bati zinatolewa, kinaenda hivi, kila nyumba ile ikavamiwa na dhoruba ya aina yake. Kwa wakati mwingine tunasema Roho Mtakatifu ni uvamizi unaotoka juu. Huo uvamizi ukija, ukivamia kila kinachokaa kwenye hiyo nyumba, kama kipo, moyo wako ndio hicho nyumba ambayo inahitaji uvamizi kutoka juu. Kama una majini ndani, alafu uvamizi wa juu ukaja, inavamia majini yote, inaondoka. Haleluya. Umeona wakati mwingine moto mkubwa. Mimi nimekaa maeneo ya porini zamani, na katika yale maeneo yote ya porini hakuna namna ya kudhibiti nyoka na wanyama hatarishi, isipokuwa ikifika wakati ule wa kiangazi ile pori inapigwa moto. Ikipigwa moto utaona nyoka wakubwa wanatoka kutoka kwenye vichaka, wanakimbia moto. Utaona bundi naye amekimbia kutoka mahali fulani. Utaona mbweha naye, sasa tunafuga kuku, tunafuga mbuzi, utaona mbweha aliyejificha kwenye vile vichaka naye anakimbia, kila kitu kinakimbia, maana moto umekuja. Akija Roho Mtakatifu katika maisha yako ni kama kichaka kimewashwa moto. Chochote kisichotakiwa kinakimbia, magonjwa yanakimbia, mapepo yanakimbia, kila aina ya kitu usiyoitaka katika maisha yako kinatafuta mahali pake pa kwenda. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na hii ndio habari njema mchana wa leo. Kila kitu kitatiwa kibiriti, kila aina ya uvamizi utaondoka katika maisha yako. Roho Mtakatifu ni uvamizi unaotoka juu, na huu uvamizi ukishuka hakuna wa kumzuia. Haleluya. Sasa ukienda uone huo uvamizi ulivyokuwa hatari. Katika Matendo ya Mitume sura ya 19 ni sura ambayo imejaa mambo mengi na mambo mengi ya kusikitisha yako kwenye hiyo sura. Biblia inasema Paulo akaenda akaingia Efeso.
Na alipofika Efeso akakutana na huo mji. Ule mji ulikuwa na mungu wake anaitwa mungu kike, anaitwa Diana. Mungu kike anaitwa Diana. Diana ni jina la mungu kike wa Kirumi. Na wakati ule dunia yote ni empire ya Warumi. Kwa hiyo kutoka Roma mpaka Asia ni utawala wa Warumi. Sasa Warumi kwa asili ni waabudu miungu. Na ndio sababu kuna injili inayoitwa Syncretism. Syncretism ni injili ambayo imechanganywa na uganga, imechanganywa na mizimu. Lakini injili, mtu anahubiri hiyo injili, kitheolojia inaitwa hivyo. Sasa wakati hiyo injili inaandaliwa, inachanganywa na masanamu. Inakuwa na mafundisho ambayo Yesu ameyakataa katika kitabu cha Ufunuo. Mafundisho ya Yezebeli. Na mafundisho ya Yezebeli ni mafundisho ya miungu. Alafu mafundisho na ibada ya miungu haiendi bila uchafu. Lazima angalau kuna uzinzi wa nguvu, kuna ushoga wa nguvu, kuna vitendo viovu vya nguvu. Na kama unakumbuka iliingia mpaka kwenye hekalu la Wayahudi. Kukawa na chumba cha mahanithi, mashoga. Sasa akiwa huko Paulo akafika kwenye eneo la aina hiyo, eneo ambalo ni hatari. Kuna mungu mke anaitwa Diana au Afrodito. Afrodito ni lugha ya Kiyunani, Diana lugha ya Kilatini. Huyu mungu alitawala, ibada yake ni ibada ya syncretism, ibada ambayo inachanganywa na uganga, uzinzi, mafundisho ya kinidhamu fulani. Watu wanatiishwa na watu walitii kufuata hiyo imani. Paulo anaenda kwenye mji wa aina hiyo, ndio eneo tulilolisoma. Lakini bahati nzuri kuna watu ambao wako kule wamesikia habari ya wokovu, na wakiwa kwenye ule ujazo wa Roho Mtakatifu walikuwepo, kabla ya nani, walikuwepo kwenye kipindi cha Yohana Mbatizaji. Hao watu wakarudi Efeso, wakapeleka habari kwamba kuna Mwokozi ajaye. Wameanzisha kanisa lenye wanaume 12 na wanawake kadhaa, maana hawahesabiwi wakati ule. Alafu wanawake nyie mnatakiwa mupige tu vigelegele na makofi kila saa. Yaani unapiga tu kama kichaa, kama chizi fulani. Kwa nini kama chizi fulani? Mlikuwa hamhesabiwi. Yaani watu wamekula 5,000, Biblia inasema wanaume 5,000 wamekula, watu 5,000 wamekula, alafu wanawake zaidi ya 5,000 hapo wapo, lakini wanahesabu wanaume. Sasa Yesu akaja, amekuja kurudisha nafasi ya wanawake, akawaingiza kwenye ufalme. Leo wanawake wanajazwa Roho Mtakatifu. Leo wanawake wana matendo ya miujiza, wanahubiri injili inaenda, si unaona? Sasa hao watu 12 Paulo akafika, ndio akawauliza swali, mlipoamini mlijazwa Roho Mtakatifu? Wasema la, hata kusikia hatukuwahi kusikia. Hivi kwa nini kama sio jambo la muhimu, kwa nini swali la Paulo la kuuliza, je, mlipoamini mlijazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu kwa kanisa, kwa waamini, hasa siku hizi za leo. Leo kuna injili aina nyingi. Hiyo injili iliyochanganywa na mizimu, iliyochanganywa na marihirizi, iliyochanganywa na mafirimaso ndio iko duniani. Na hakuna namna ya kushinda hiyo injili isipokuwa kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine mimi, Mungu anisaidie, nimeelewa mambo mengi. Nimeingia kwenye mikutano mingi, nimeingia kwenye mikumbi mingi za semina fulani. Naingia tu pale mlangoni, roho nakataa. Sema ondoka, hawa sio watu sahihi. Naondoka. Bwana asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu utadanganywa. Ukiwa na Roho Mtakatifu utafuata mafundisho ya uongo. Ukiwa na Roho Mtakatifu utafuata miujiza ya uongo. Maana Roho anaongea. Roho ni nafsi iliyo hai, ni kama binadamu. Unaweza ukakaa na Roho Mtakatifu mkaongea, sauti inaongea ndani yako, unaielewa, unaisikia, unaielewa. Na kwa sababu unaielewa, kama umejazwa Roho Mtakatifu, unajua huyu anayeongea ni Roho Mtakatifu, ameniambia nisipande hii gari.
Alafu unasema Roho ameniambia nisipande, kwa hiyo sitapanda, nitasubiri nyingine. Unasubiri ile nyingine, watu wamewahi, hatutasubiri ile ya pili. Saa nzima tutakaa hapa, wanapanda. Unafikiria kilomita 10 baadaye umepanda la pili, uko njiani unalikuta lile limeharibika porini, maeneo ambayo hakuna hata spare. Kwa hiyo wataondoka kesho kutwa. Lakini wewe kwa sababu unaongea na Roho, unapanda gari sahihi, unapita, wale waliokuwa wa kwanza wanakuwa wa mwisho. Mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa natoka Mererani. Kakangu yuko Mererani. Natoka Mererani, tumepanda kwenye gari mimi na shemeji yangu na binti wa kazi. Tukiwa kwenye gari naongea na shemeji. Binti amekaa upande ule, shemeji katikati, mimi niko hapa. Wakati tunaongea tunakaribia Kia, Roho Mtakatifu akaongea kwangu ghafla. Kaniambia, Sulle, omba, hao watu unaowaona hutawaona tena. Sasa tunaongea, alafu shemeji hajaokoka, haelewi hayo mambo. Na kuanza kuomba ni kama vile nimempuuza au ni vipi, sielewi. Tumeendelea, mara ya pili sauti ikaja kwa jinsi hiyo hiyo, omba, hao watu unaowaona hutawaona tena. Tumepita Kia, tunaelekea barabara ya Arusha kwenda Moshi. Nikajinamisha kwenye, nikajiegemeza kwenye kiti, nikaanza kukemea roho ya ajali, nikavunja roho ya ajali, nikasema Mungu tulinde, Mungu tulinde, Mungu tulinde. Ghafla tukaingia barabara ya lami. Pale kuna roundabout. Kuna magari yanatoka Moshi. Sasa hiyo haya matipa makubwa ya kutengeneza barabara ya kumwaga mora ikawa inatoka njia ya Moshi inaenda Arusha. Sasa sisi tunaingia barabarani tunakunja hivi, yeye naye akaja kutoka upande ule akakunja, akaja kupiga breki mbele yetu. Ghafla nilichosikia, watu wamehama kutoka huko nyuma. Hakuna aliyesema Allahu Akbar wala Yesu na Maria wala Bwana Yesu tusaidie. Watu wote wakao kama maiti. Wanazinduka, yule jamaa wa gari amekimbia kama hapa na hizi kota za serikali za polisi hapo. Amekimbia. Vioo vyote vya basi vya mbele vimeshuka. Tukafuata. Tukaenda pale mbele wakapiga cross. Walivyopiga cross tukawafuata. Kumbe kuna kituo chao kiko upande huu tu cha magari yao. Kuingia pale, yule jamaa, kuna magari mengi pale, zaidi ya gari 300 wamepaki eneo kubwa wakati ule hizi barabara zinajengwa. Ameenda kuzificha kule. Sasa kuingia tu, si unajua mabangi wa Mererani, eh? Kushuka tu pale, kuna jamaa anashuka kutoka kwenye gari, lakini sio ile. Wakafikiri ni ile, wakamkamata. Walipomkamata wakaanza kumpiga. Wamemwangusha chini, wanamkanyaga tumbo kabisa. Wasema unatuua sisi wote, afadhali ufe wewe moja. Wanampiga, piga. Sasa wakiwa kwenye gari hawajamshusha, walimleta kwenye basi, wakamvuta wakamleta kwenye basi, wakaanza kumkanyaga. Sasa nikaangalia jamaa kweli anakufa. Ghafla Roho Mtakatifu akaniambia muendee dereva. Nikaenda kwa dereva nikamwambia, huyu mtu akifa hapa kwenye gari unaenda jela mwenyewe, sisi wote kila mtu anadisappear. Kwa hiyo utabaki mwenyewe. Akasema sasa nifanyeje? Nikamwambia waamue, waambie twendeni tumpeleke polisi, mketishe karibu yako. Yule bwana kweli akaenda. Akawaeleza hivyo, akawazuia, wakakubali. Tunampeleka polisi, tunampeleka polisi. Sasa amemleta, amemketisha karibu yake. Lile kambi likaja na mawe. Ikatushambulia kwa mawe. Gari yetu ikazungushwa, alafu wakapaki matipa sasa kutufungia ndani. Kuna kutoka mawe. Pigwa mawe, pigwa mawe, gari napigwa mawe. Wakati gari napigwa mawe, mimi nikasema Mungu umetuokoa na ajali, sasa tunakufa na mawe, hata sasa hapa wewe upo. Naomba fanya muujiza. Nimemaliza kusema hivyo, ametokea mtu wa megaphone, ile speaker ya mkononi kadogo. Waacheni hapo, kila mtu aende kwenye section yake. Chukueni magari yenu. Meneja ametoa amri. Nikashangaa kila mtu akachukua gari yake, tukaachwa wenyewe. Sasa wakati wanapigana wao na wale wengine kule, yule amekaa hapa kwenye gari, nikamwendea tena nikamwambia sasa wameshuka na wewe potea, wakirudi watakuua. Yule jamaa akashuka tena, amekaa tu hata haelewi ya kuondoka. Akaondoka akakimbia.
Kaingia katikati ya magari akakona. Wamerudi wanamtafuta. Yuko wapi yule mshenzi? Anataka kutu, wala sio yule, gari sio ile. Ila zimefanana hayo magari. Tumeondoka pale tukaenda kuandikisha ajali pale Usariva, kwa hiyo kaandikisha ajali, sisi tukaondoka. Tukaondoka sasa sijui kilichoendelea, lakini ninachozungumzia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu unaweza ukaongea naye akakushauri. Sasa Mungu wa aina hii anayeongea na watu sio Mungu wa kupuuzwa. Na Paulo alifahamu hii ibada ya Mungu Diana, ambaye Mungu Diana nimesema ni Mungu wa kike ambaye ana matiti mwili mzima, lakini ni Mungu uchi. Hata yale madoido ya urembo anavikwa shaba ya gauni na nini haipo. Ni Mungu uchi, kila kiungo chake kinaonekana, maana ni Mungu wa uzazi. Na ndio Mungu anayeendesha ukahaba kwenye huo mji, maroho yake yakasambaa. Lakini kuna Mungu, kuna hekalu lake kuu huyu Artemi, lakini kuna vihekalu vidogo vidogo ili aabudiwe kila mahali kwenye mitaa. Kwa hiyo kuna ushemasi, kuna sijui nini, kuna kigango, kuna zone ya Mungu Diana. Paulo akaenda kwenye eneo la aina hiyo. Na alipoenda kwenye eneo la aina hiyo, anaanzisha injili. Ikaonekana hakuna namna ya kupenya bila watu kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale watu akawaambia kwamba jamani, mmejazwa Roho Mtakatifu. Wasema hata kusikia hatukusikia. Biblia inasema akawaombea wote wakajaa Roho Mtakatifu. Walipojaa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Walipojaa Roho Mtakatifu, mambo mawili aliyafanya Paulo. Naomba unisikilize. Na haya mambo yanatakiwa yafanyike kwako. Haya mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwaombea Roho Mtakatifu ili wajae. Jambo la pili, kusahihisha itikadi yao, mafundisho yao. Kwa hiyo akawatoa kwenye ibada za uzoefu, akasahihisha itikadi. Na aliposahihisha itikadi, wale watu wakawa kanisa kubwa. Paulo alichunga lile kanisa kwa muda wa miaka 2 na miezi 8. Ikawa ni kwenye kundi za Biblia inaitwa kanisa la wokovu. Inaitwa kanisa la wokovu kwa sababu imekaa vizuri, imejaa Roho Mtakatifu. Kwa muda wa miaka 2 Paulo anaondoka, kanisa lile lina washirika 250,000. 250,000. Limekuwa kanisa kubwa mpaka huko, kama itakavyokuwa hapa. Maana hapa watu watakaosali hapa hakuna jengo litakalowatosha. Mwisho mnaacha kujenga majengo, mnaweka mahema tu. Mnatafuta angalau kuwe na kivuli, maana haitatosha. Kwa nguvu ambayo Mungu ataishusha mahali hapa, jinsi ambavyo miujiza inafanyika mahali hapa, jinsi ambavyo ujazo utafanyika mahali hapa. Pokea kwa jina la Yesu na wewe uwe mmoja wapo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Paulo akafanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kusahihisha itikadi. Waachane na ibada vuguvugu. Waachane na ibada iliyochanganyikwa na nguvu za giza na mafundisho ya Artemi. Kwa hiyo akawatoa katika hayo mafundisho, akawaleta kwenye mafundisho ya kweli ya Kristo amefanyika mwili, ya Kristo amekufa, ya Kristo amefufuka, ya Kristo anaponya, ya Kristo anajaza Roho Mtakatifu, ya Kristo amepaa, ya Kristo kurudi. Akawatengenezea fundisho. Hakuna kitu cha muhimu kama fundisho. Fundisho ndio inayokula dunia, ndio inayowapotosha watu. Watu wamefundishwa sasa hivi, kuna mafundisho ya vifaa vya upako. Kila mahali watu wanatembea na vifaa vya upako. Watu wanatembea na mikono ya manabii. Mkono umechorwa kwenye picha, alafu huko kwenye picha mtu anaweka mkono wa nabii mlangoni kwake, anaweka kitambaa cha upako mlangoni kwake. Hayo ni mahirisi yasiyojua. Mbona unashindwa na Wachina ambao hawajaokoka? Wachina wanasema simba wa karatasi hainitishi. Simba wa karatasi hata kama angekuwa na manywele mengi, hata kama angekuwa na meno mengi, akawekwa kwenye njia yake, anasema simba wa karatasi hanitishi. Unatembeaje na mkono wa karatasi? Unatembeaje na chupa ya mafuta? Unatembeaje na chupa ya maji? Huyo ni simba wa karatasi. Yuko simba halisi anayejaza Roho Mtakatifu, anaitwa Yesu wa uzima. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Kuacha kutembea na simba wa karatasi. Mwambie mkono wa nabii ni simba wa karatasi. Mwambie chupa ya mafuta ni simba wa karatasi. Yuko Yesu halisi. Anaitwa Simba wa Yuda. Akipita katikati ya majini anayapangua. Akipita katikati ya mapepo anayapangua. Akipita katikati ya magonjwa anayapangua. Akipita katikati ya utasa anapangua. Huyu ndiye Yesu tunayemhubiri. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ni Yesu mwenye nguvu. Mpe jirani yako high five. High five. Mwambie pokea muujiza wako. Mwambie pokea muujiza wako. Akasahisha itikadi yao. Lazima itikadi isahishwe. Hallelujah, hallelujah. Lazima itikadi isahishwe. Ile ibada imechanganyikana na uchawi, ulozi, uzinzi usio wa kawaida, ushoga. Ilikuwa ya kiwango cha juu. Ibada ya Mungu Diana imejaa uchafu, uganga wa kienyeji, uaguzi. Na ibada ya wale wa jamaa bila uchafu haiendi. Mimi nimewaombea wanawake wengi waliotoka kwenye mahema ya maombezi. Wengi. Vitu walivyofanyiwa ni vibaya kwenye hayo mahema. Na kama mke wako anasema kwamba naenda kwa nabii, jiandae tu kuwa ni mke wako na nabii. Jiandae tu namna hiyo. Uchafu unaoendelea kwenye ibada hizo ni balaa. Maana bila uchafu hakuna nguvu. Nguvu inapatikana kupitia uchafu. Ndio sababu kuna utoaji wa makafara. Sasa umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa kipindi hiki ni muhimu sana. Alafu ukijazwa Roho Mtakatifu, wewe ni mtoto wa tajiri wala sio omba omba. Maana nguvu unayo mwenyewe. Mamlaka unayo mwenyewe. Ukisema pepo toka kwa jina la Yesu linatoka tu. Ukisema jini ondoka linahama tu. Maana nguvu unayo. Roho Mtakatifu ni nguvu. Ndio sababu Yesu akasema msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza kutoka juu. Ukishavikwa uweza unatembea kama mwana wa mfalme. Ukishavikwa uweza unapata kila kitu unachohitaji. Bwana asifiwe. Na makanisa mengi siku hizi yako hivyo hivyo kama kanisa lile la Efeso. Yamebanwa na mazingira yao. Watu wengi wako hivyo hivyo kama wale wanafunzi 12. Wamebanwa na mazingira yao. Ibada ni za kimwili, ni dhaifu, hayana nguvu za kupambana na majeshi ya pepo wabaya. Pepo wabaya siku zote ndio yanayolimiliki mazingira. Na kwa sababu yanamiliki mazingira, lazima iwepo kanisa lenye nguvu, lenye uwezo wa kuharibu utendaji wa mapepo wabaya, yakamate mkuu wa anga, yamfunge mkuu wa anga, yakamate majeshi yote ili yahame, yasifanye kazi. Tunapokaa, kwa nini ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu? Kwa nini hitaji kubwa la wakati huu? Tunaishi kwenye mazingira ya viumbe ambavyo sisi hatuoni kwa macho haya. Kuna viumbe vingi hatuoni kwa macho haya. Ni kuomba. Unaomba ukiwa kwenye ua wa nje. Sawa sawa na mgeni anayekuja kwa mtu ambaye angeweza kumsaidia. Unafika unabisha hodi ukiwa kule, jamani, habari ya kwenu nzuri. Unashangaa mwenye nyumba badala ya kuambia karibu ndani anatoka, anakuja. Habari za wapi? Habari za Mbeya. Hapa ni kwa nani? Kwa fulani. Ni kweli nilikuwa natafuta mahali hapo maana niliuliza. Una shida gani? Huwa watu wa namna hiyo ambao hawajulikani wanakaribishwa ndani ndio wahojiane. Anahojiwa akiwa nje. Hayo ndio maombi ya kuombeni. Kwa hiyo watu wengine wanaomba kwenye ua wa nje, kwenye viunga vya nje. Wanaomba, Mungu nisaidie mali, Mungu nisaidie hiki, Mungu niponye. Yuko kwenye ua wa nje. Na Mungu anasikia. Ndio sababu nikatumia mfano, anatoka anakuja. Kwa hiyo anapokuja huwezi kujua vitu vya ndani. Hayo ndio aina ya maombi watu wengi wanaomba.
Wanaomba maombi kwenye ua wa nje. Ndio sababu Biblia inasema kwenye level tatu hizo za maombi, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa anapozungumza hivyo, achana na maombi ya ua wa nje. Wewe ni mtoto wa nyumbani, wewe sio mgeni. Maombi ya nje ni ya wageni. Haleluya, haleluya. Wageni ndio wanaomba wakiwa nje. Kwa hiyo hiyo ndio hata hekalu la Suleiman ilikuwa na maeneo matatu ya maombi, si ndio? Kuna ua wa nje, ua wa kimataifa, wa mataifa, ua wa nje wanakuja kuabudu, lakini wako kwenye ua wa nje. Kuna patakatifu ambako Waisraeli wote huingia, wote wanaingia, lakini kuna patakatifu pa patakatifu, holy place, most holy place, ndani wanaingia kuhani, tena kuhani mkuu kwa mwaka mara moja anaenda huko. Ndio tunasema sasa ni chumbani ambako unaweza ukajua mambo yote aliyo nayo Mungu. Sasa maombi ambayo watu wanaishi wanaomba ni ile ya kule kwenye viungo vya nje ya mgeni. Ai, level ya pili ya maombi ni maombi ya patakatifu. Yaani ni kuanzia hapa kwenda kule. Huko ambako ni patakatifu, patakatifu wengi hawafiki. Wakati pazia la hekalu limepasuka ili wafike huku. Kwa hiyo achana na maombi ya patakatifu pa patakatifu. Ndio sababu Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni maombi ya nje. Tafuteni, unaingia hapa ndani, unatafuta, unaomba. Alafu anasema bisha. Hapo ndipo mahali ambapo kuna Mungu kwa kanuni ya Agano la Kale, kwenye hema ya kukutania. Hapo ndipo tunataka tubanane. Hapo ndipo mahali tunataka tubishe. Hapo mahali Baba unakuwa mbishi, alafu unabisha huku unakuwa mbishi. Hakuna kuondoka bila kupokea kile unachotaka. Unabisha pale, hakuna kuondoka mpaka vitu vitokee. Unabisha pale, hakuna kuondoka mpaka uponywe. Unabisha pale mpaka hakuna kuondoka mpaka muujiza wako utakapotokea. Hapa ndipo mahali pana miujiza. Haleluya. Muujiza huko huko nje, huko hapo. Muujiza huko hapa. Alafu uzuri sio kuhani peke yake, wote tuna uwezo wa kuingia. Jamani, unanisikia? Na ninazungumza katika lugha ya kiroho. Na kanisa linalozungumziwa sio hili. Kanisa linalozungumziwa sasa ni moyo wako. Usimwombe Yesu akiwa nje ya moyo wako. Aingie mpaka chumba cha mwisho cha inner cycle kwenye moyo wako. Na akiingia atakujaza. Sasa hiyo ndio kanuni ambayo Yesu anatumia. Anasema omba. Ukiona kwenye maombi hiyo ya nje bado hupokei, ingia ndani. Tafuta. Ukiona katika kutafuta upati, bisha. Haleluya. Unakaa kwenye maombi. Alafu maombi hiyo ni ya, wewe mwenyewe unakuwa mbishi, unamwambia Baba siondoki bila kupokea. Niko hapa. Unakuwa mbishi kweli kweli. Haleluya, haleluya. Siondoki. Anakuambia sasa unamkumbuka yule mama ambaye amepambana na kadhi dhalimu? Yule mama alifahamu aina ya mtu. Yule mtu anaitwa kadhi dhalimu. Alafu sifa yake hajali watu. Alafu sifa yake ya pili, wala hamchi Mungu. Sasa kwa mtu wa aina hiyo unategemea kupata kitu? Mtu hamjali Mungu, hajali watu, maana yake hana utu, ni mnyama. Lakini pamoja na huo unyama wote hamchi Mungu. Unategemea kupata kitu? Lakini yule mama akasema pamoja na kwamba hajali watu, pamoja na kwamba hamchi Mungu, mimi hapa siondoki. Akang'ang'ana, anatafuta haki yake, anatafuta haki yake mpaka akapata, mpaka akapewa. Adui yake akahukumiwa ya kwamba umemdhulumu, akabeba haki yake, anaondoka kutoka mahakamani, amebeba nyaraka zake, amepata haki yake. Hivi ndivyo Mungu anavyofanya. Unataka kujaa? Unataka kujaa? Sasa zingatia hizi kanuni tatu. Katika kanuni hizi tatu kuna mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, unapokuja mbele kuombewa, uwe na imani kwamba naenda mbele ya Mungu awezaye.
Haijalishi umeabudu kanisani miaka 10 hujajazwa, miaka 20 hujajazwa, wengine walikuwa wanafunzi leo wana vipara hawajajazwa. Amini kwamba leo ninaenda kujazwa, ninaenda kuombewa, naenda kupokea Roho Mtakatifu. Kanuni hiyo katika namba 1. Namba 2 ya kanuni hizo, unaweza ukaja hapa ukaomba kwa imani. Unapoomba sasa, umekuja kwa imani. Unapoomba, omba kwa imani. Mwambie Yesu nijaze. Siondoki hapa bila kunijaza. Siondoki hapa bila kunena kwa lugha. Siondoki hapa bila kujaa Roho Mtakatifu na karama zake. Jambo la tatu, nena kwa lugha. Nena kwa lugha kwa imani. Kunena kwetu kwa lugha hutokana na imani kwamba kuna lugha ya kunena, wala sio zamani. Hata sasa waliojaa Roho Mtakatifu ni lazima wanene kwa lugha. Ukanene kwa lugha, unaachilia kinywa chako, unakuwa crazy fulani kwamba naingia kwenye ulimwengu wa roho bila kujali nani ananiona, bila kujali nasema nini. Roho Mtakatifu hataweka kinywani kwako neno litakalo kuaibisha, ataweka neno litakalo mtukuza Mungu kwenye kinywa chako. Simama kwa miguu yako, ni saa ya kujaa Roho. Simama kwa miguu yako.